Pesa zikatumia kwa kumsomesha, ahitaji elimu huyu kwa kipindi hichi. Sijui mmenipata? Hivyo akose kwenda kulipiwa shule kwa kuwa amenunua kitanda atachotumia baada ya kuoa. Sijui mmenielewa? Tunaingia katika matatizo ya kiuchumi ajili ya kuwa tumeshindwa kuchagua lipi tulipatie kipaumbele.
Ustazi, kama mfano mtu akinunua tuseme dhahabu akaweka, pia itakuwa ndo kama hivyo alivyozungumza mwanzo.
Na ameweka kwa lengo gani?
Mwenyewe akishakuwa mkubwa aje avae, kwa kama atakuja kuuza mwenyewe kwa baadaye.
Tutizame sasa, je, alivyokwenda kununua dhahabu kwa lengo kwamba atakuja kuvaa akiwa mkubwa, ana umri gani kwanza?
Hiyo miaka 11, hiyo miaka 11.
Hajibu huyu. Tujalie miaka 11. Ni binti anaenda kununua nini? Dhahabu, atakuja kuvaa akiwa mkubwa. Je, asoma?
Miaka 11 itakuwa ndo anasoma.
Ndio namuuliza huyu asoma?
Anasoma
Haya, karo inapatikana ya kumlipia?
ipo hiyo.
Haya, tujalie karo ipo. Tumeelewana jamani? Haya, kwao vipi? Maisha yapoje?
Afadhali
Afadhali kivipi?
mazuri
Mazuri. Tumeelewana? Tupo pamoja? Hali kadhalika pia, pamoja na yote, wanauchumi wanasema ni matumizi mabaya. Sababu tumesema nini hapa? Tuna haja za kila leo zinapandana. Kumbe tuzalishe sana kwa ajili ya kufanya ya kukidhi zile haja zilizofanya zilizopandana.
zipandana
Sasa ukienda kununua dhahabu uiweke, ni pesa zinafanya.
zinakaa.
Tumeelewana jamani? Na hali ya kuwa pengine hii dhahabu ungeenda ukanunua dagaa, tumeelewana, ukaliuza, umepata faida. Ama ukinunua dhahabu kwa lengo la kuhofia kwamba pesa, si mnakumbuka Rais wa Tanzania alisema, sijui kama mlisikia, Rais wa Tanzania alisema muda wote aweza katoa amri wabadilishe nini pesa. Mlipata habari? Majuzi watu walificha pesa za Tanzania, walizificha pesa hapo. Sio 500. Kumbukeni wakati yeye anaingia Ikulu, tumeelewana, si alisema anashughulikia ufisadi. Watu walienda kutoa mapesa benki ili kwenye akaunti zao zifanye zisijulikane. Tumeelewana? Wakazitoa sababu wanamjua yule jamaa alivyo Magufuli. Atapekura. Kwa hiyo akipekura atakuta kwenye jina la mtu kuna mabilioni. Tumeelewana? Atapofanya hesabu ya mshahara wa huyu mtu na mabilioni aliyomiliki vitakuwa haviwiani, atabainika wazi kwamba ni mwizi. Walizitoa pesa mabenki, wakaenda wakazificha vitandani kwao. Tumeelewana jamani? Wakasahau kwamba huyu Magufuli si mtu anayetoka jikoni, alikuwa nao ni waziri, anajua pesa zao kabla hawajaenda kuzichukua huko. Tumeelewana? Alipozunguka kwenye makaunti akakuta pesa fulani, zimeenda wapi? Akawaambia mjue sasa muda wote tunabadilisha nini? Pesa. Zikibadilishwa zilizoko vitandani zinafanya. Mmenipata? Kwa hiyo ukiwa unahofia kwamba zitabadilishwa pesa, si tatizo ukienda ukanunua nini? Dhahabu ili uiweke. Umenipata? Sababu akibadilisha pesa, wewe dhahabu yako ipo hapo hapo. Moja. Ikiwa wahofia kwamba pesa zinateremka thamani, mjue kwamba kuna panda na kuteremka thamani ya pesa. Kwa kuchelea kwamba pesa zitacheza, kanunue dhahabu, thamani inabaki kwa lengo hilo. Ama ikiwa tu unanunua kwa lengo ikae, utakuja kutumia mapambo baadaye, umegonga nini? Ukuta. Sababu ungezalisha ukazitumia hizo, bali kama hukuzitumia, hukuzalishia, utajikuta hizi hizi pesa zenyewe unafanya nini? Unaanza kuzitumia, au waweza usizitumie zenyewe zikaanza kukula.
Katika zinajira zenyewe, katika Uislamu dhahabu inalipia zaka. Tumeelewana? Tujalie leo una mkufu kilo 5. Inafika zaka mwaka huu ukato. Mkufu umekaa, itaendelea kwa kilo 5. Simekuwa kilo 5 kasoro. Mwakani unafanya nini? Unatoa zaka. Sinaendelea kupungua. Utajikuta kilo 5 wenyewe imefanya nini? Yote imekufa. Wakati pesa umeziweka zimefanya zimekaa. Mmenipata?
Kwa zile ukizeka zinapungua zile.
Wewe si watoa kulipa nini? Kulipa zaka, zitakosa kupungua. Sijui mmenipata? Si hii hapa ni kilo 5. Unaambiwa hii kilo 5 ilipiwe nini? Zaka. Si utatoa? Ukitoa itabaki 5. Itapungua. Mwakani je? Hivyo hivyo utajikuta hata 5 yote imebaki 2. Sasa uweke au uzalishie. Tumeelewana jamani? Huu Uislamu ndio uliosema hivyo, mtu msiweke pesa hivi hivi sababu zaka itafanya nini? Itazimaliza. Ni israf. Ni israf. Haya, turudi kwenye pointi nyingine hapa. Kuna muda, mumeutaja hapa muda. Huyu anahitaji pesa. Au wote kila mmoja anahitaji nini? Pesa, hamkutaja pesa.
Sasa kama mfano mtu wewe ndo hata mwenyewe kuni kule ndio utataka pesa.
Huoni yeye? Daladala tapanda vipi? Utaenda kwa ungo.
Hao watu kule kwetu wanaenda kwa miguu tu.
Haya, tujalie, haya, nisikilizeni. Tujalie ataenda kwa ungo. Lakini ungo si kanunua. Kanunua.
Kwa miguu.
Tumeelewana? Haya, tujalie anaenda kwa nini? Kwa miguu. Tumeelewana? Haya, uende kwa miguu. Kwa kuchelea usitumie nini? Pesa. Watembea masaa 8 ndio ufike huko. Utatoka huko saa ngapi? Jibuni haraka, 12. Tumeelewana? Utafika huko kwenye kuni saa 4.
Saa 4.
Wenzako walitoka kwa gari. Tumeelewana? Wameshatangulia. Baina yako na wewe unahisi nani ndio atakuja na kuni nyingi?
Waliotoa nauli.
Kwa nini?
Wewe mwenyewe hata ukafika ushachoka.
Umenipata? Utafika umefanya nini? Umechoka, hata kushika panga ili ukate kuni utashinda. Halafu tena mengine masaa 8 mengine yanafanya nini? Yanakusubiria ya kurudi. Tayari utatumia masaa 8 kwenda tu na kurudi. Wenzako walitumia gari dakika 15 kisha fika. Akavunja kuni akachukua akaja nazo mjini. Ndani ya masaa 2 kisha rudi mjini. We 8 hujafika hata mjini. Unakuta keshauza tena anarudi kwenda kuchukua. Wewe bado upo. Tumeelewana? Sijui mmenipata. Hili ndio ambalo tunalolijadili katika somo letu la uchumi. Umeanza kufunguka hapo. Kwa hiyo yeyote anayeogopa akaona atumie miguu, hakufanya hesabu vizuri, hakutizama lipi alipatie kipaumbele.
Ogopa gharama,
Na
ogopa gharama.
gharama zinaogopa kweli, lakini zinaogopa kivipi? Kumbukeni hapa kwenye pointi ya 4 tumesema nini? Mwisho, neno la mwisho tumesema nini kwenye e?
Vielelezo vya uwezo wa uzalishaji na kiwango cha matumizi, gharama za uendeshaji na gharama nyinginezo na fursa badili.
Haujamaliza, endelea. Unaona fursa badili. Tumesema fursa badili nini? Nimeielezea hapa. Nimekuambia fursa badili ni mambo mawili. Ukilifanya hili unaliacha hili, au unaliacha hili unaenda hivi. Tujalie, nipo hapa kwangu, nataka kwenda wapi? Kijichi. Nikitaka nanyoosha moja kwa moja hospitali, naenda kupata gari, niende nipande gari ya wapi? Ya Kijichi hospitali, si hapa magari. Nikitaka moja kwa moja nanyoosha hapa benki, niende nipate nini? Nipande gari ya nini? Ya Kijichi benki. Nachagua, nina hiari ya kuchagua moja ya njia, nitafika wapi? Kijichi. Ndio fursa badili. Sasa tizama, wewe una badili mbili. Ya kwanza utembee kwa miguu uende uchukue kuni, na ya pili upande gari.
Unafanya hesabu, unatizama kuenda kwa mguu faida itapatikana vipi na kuenda kwa gari faida itapatikana vipi, ndio unachukua nini? Uamuzi. Ukisema naogopa gharama ya gari, lakini yule aliyepanda gari ataenda mara tatu, wewe hata mara moja hujafika.
Huyu
Sasa baina yako na wewe nani atakuwa ingiza zaidi? Wewe uliogopa gharama ya nauli au yule aliyelipa gharama ya nauli akaenda na kurudi na kurudi na kurudi? Yupi jamani?
yule itakuwa kaingiza na huyu kuna kaingiza tunapoona nini?
Yule aliokuwa haogopi gharama,
Alolipa gharama,
Eh?
aliokuwa
Haya, tujalie wote wanaingiza. Tujalie wote wanaingiza, lakini nani ataikuwa ameingiza zaidi?
alotoa gharama, aliyetoa gharama.
Eh? Wewe lazima uendee kwenye faida kubwa.
Maana
Unaonaje?
kwa sababu utasikia watu wengine sijui kama hivyo magari yanakutia mabovu, sijui uende kwa miguu unajenga afya sijui na hivi au nini tu propaganda tu.
Ndio maana tukakaa pamoja ili tufunguane. Ni kweli magari yanatiwa ubovu, sio kwa safari, si hawajakusudia kwamba usafiri kwa mguu. Dar es Salaam tuenda kwa mguu kwa kuwa magari yanatia ubovu.
Uko mbali tu.
Tumeelewana jamani? Bumbwini uende kwa mguu kwa kuwa gari yatia ubovu. Liliyokuweko unaambiwa hivi gari yatia ubovu ni kwamba hapa mjini fanya zoezi, tembea kwa mguu, sababu huna haraka yoyote. Kitu gani kinachosababisha tupande gari? Ni mambo karibu matatu. Uwahi. Tumeelewana jamani? Sababu kwenye kuwahi utawahi mambo mengi. Ndio maana ukapanda nini? Gari. Hivyo niende pale Bumbwini kwenye magari ya Bumbwini niwaeleze tunaenda sote mazikoni. Ah, mimi sipandi gari sababu zinabovusha watu. Nitakuta maiti nyumbani au nitakuta ameshamzika. Sasa nilienda mazikoni au nilienda kutembea? Sijui kama tupo jamani. Kuna vitu vingi vinavyosababisha uamue kufanya jambo, na kuna vingine unakuwa waona wazi kwamba ni propaganda. Sema nini?
Ndio tuko wapi
Vigezo vya uwezo vya
Tulikuwa tunazungumzia swala la kwenda kwa miguu. Tena jingine, kwenda kwa miguu ujue kwamba utaugua, utafanya nini. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kutizama kila mmoja awe na uwezo wa kuchagua afanye kipaumbele. Ujue kwamba pia tunajiingiza kwenye matatizo, hasa nyinyi mwenye, sio nyinyi wenye kuoa na kuoana. Waweza ukawa na wachumba hao wawili wote wanakutaka. Tumeelewana? Ukashindwa kumpatia yupi kipaumbele. Ukashangaa baada ya muda kidogo harusi ikafanya ikafa. Kumbe ulichagua vibaya. Na hali ya kuwa ungetizama kuna vigezo. Huko ndio tunakoelekea kwamba kila jambo unalotaka kulifanya uwe na vigezo. Tizameni. Si wanakuwa wanatangaza kwamba vigezo na masharti kufanya.
kuzingatiwa
Watu wanafikiria kwamba ni hivi. Hiyo ni lugha ya kisomi. Leo tu madaladala utasikia konda, vigezo na masharti kuzingatiwa, wanachezea hilo neno. Lakini ni mambo ambayo yatakupelekea uingie kwenye tatizo au ufanye kutoka kwenye tatizo. Haya. Hapa pana swala la muda. Ndio tulikuwa tumeshalizungumza. Pia nayo hamfeni. Kwa hiyo katika nyenzo mjue kwamba sote, mradi wote duniani lazima mtu atatumia gharama. Gharama yenyewe ni pesa au muda. Unapoporoja kuzungumza, tulisema sio mradi, ni mradi. Ujue kwamba mtu kama hakushiba atashindwa kwenda kufanya. Kwa hiyo madamu amepanga kwenda kuzungumza, anajishindilia kula. Amegharimika kwenda kushiba, anaenda kupoteza kwenye upuzi. Huyu kapata pesa zake kwa jasho, badala ya kwenda kununua maziwa anywe, anaenda kujishindilia Sigara. Mnaona matumizi mabaya ya nyenzo? Mnaona matumizi mabaya ya nyenzo? Kapata pesa zake kwa jasho, badala ya kwenda kununua maziwa anywe ili arejeshe zile nguvu, anaenda kujishindilia nini? Sigara. Asingejishindilia sigara, tujalie hakwenda kununua sigara wala hakwenda kununua nini? Maziwa. Si pesa zitaendelea kukaa mkononi? Kumbe aweza akazitumia hizi pesa kwa kuanzisha mradi wa kuingiza. Duniani kuna miradi aina mbili. Kuna mradi wa kuingiza na mradi wa kufanya. Basi. Utake hukutaka, lolote tunalolifanya hapa ni mradi. Ndoa ni mradi. Je, ndoa ni mradi wa kuingiza au wa kutoa?
Mapumziko.
Ndoa ni mradi wa kuingiza au wa kutoa?
Kwa kutoa,
Kivipi wa kutoa? Tetea. Aliyesema wa kuingiza ni dogo, atatueleza. Wa kutoa kivipi?
kwa sababu utakuwa hujipatii
Changamka.
wa kuingiza,
Kwa kuingiza kivipi?
kwa sababu utakuwa unajipatia manufaa ya baadaye.
Ni kuingiza upande wa mwanamke, yeye ndo anaingiza. Sababu yeye kila asubuhi anakuambia hakuna vitunguu, hakuna nini, hakuna nini, hakuna nini. Wewe ndio unayetoa.
Watoto, kuingiza kwa watoto,
Mwanamume je? Kivipi?
unachukua unajifungua watoto, sasa watoto baadaye wanakusaidia.
Ndoa ni mradi wa kuingiza.
Kwa mwanamume yeye haingizi.
Na
Wote sawa.
Ndio.
si ndio tunaanza. Mimi nilikuwa naondoka kwa miondoko yake. Umenielewa? Ndio nikaanza kumuonesha hivyo ili ajiteteza zaidi. Mjue kwamba leo watu hawaoi. Anakueleza hana gharama. Anasahau kwamba ndoa yenyewe ni mradi wa kufanya nini?